And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, Chekatu.
Bring on stage my man, all the way from Mbeya, Johnsoni Johnsoni. My man, hallelujah! Come on, make some noise.
Ai, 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 ai. Nikisema twalilino y'all, mnajibu tununu man. Twalilino y'all. Twalilino y'all. Thanks. Jamani, mtajua tu kwamba leo ndo mara yangu ya kwanza kuvaa suti. Kuna vitu kama vinanitembea hivi. Najiuliza huyu jamaa anawezaje kuvaa masuti kila sehemu? Hamna mtu ambaye namuheshimu kama mtu anayevaa suti da mchana wa jua la da. Hivi unajua da kuna jua kali. Da kuna jua kali hadi kuna kipindi mtu unatamani urudi darasani ukajifunze upya hesabu za kutafuta eneo lililotiwa kivuli. Da ni jiji fulani hivi linaweza likakuchonganisha na mganga wako. Ukahisi kama hafanyi kazi vizuri, kwa sababu da kila kitu ni fursa, hadi vitu vinavyoogopesha mikoa mingine huko. Da unavunja nazi njia panda, mama ntilie anachukua anaenda kupikia wali. Natokea Simike Mbeya, babangu mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Unajua wenyeviti wa mtaa huwa wanawatoza watu pesa kwa ajili ya mihuri na signature. Hiki kitu kimesababisha Wanyakyusa wa mtaani kwetu watusimange. Tukipika wali tu, pilau, wanaambiana mtaa, unasikia harufu hiyo? 2000 zetu za mihuri zinafanya kazi. We, mwenyekiti unalipa Mama Loida. Yaani kutoka huyu baba awe mwenyekiti, mke wake anapendeza kwenye kwaya. Babangu aliniambia ilibaki kidogo tu awe kocha wa timu ya mpira. Mimi nashukuru babangu hakuwa kocha, kwa sababu watoto wa makocha wanapitia changamoto ya kisaikolojia. Ujue mtoto wa kocha ni mtu ambaye anawajua maadui wa babake, lakini hawezi kuwafanya kitu yoyote. Unaangalia TV unasikia tu kocha pumbavu atoke. Formation gani ile anachezesha? Huyu kocha dereva. Kocha anapaki basi kuliko Ubungo. Atoke. Wewe unaangalia unasema mbona umri kama wangu afu wanamtukana mshua? Lakini huwezi kuwafanya kitu chochote. Asilimia kubwa ya makocha wa Tanzania huwa wanatumia aina moja ya kujitetea. Ni kama waliandikiwa script wakifungwa. Well, mpira una matokeo matatu. Kuna kufunga, kufungwa na kutoa draw. Sisi tulikuwa bora, wao walikuwa bora zaidi, wakatumia makosa yetu kuscore. Next time tutawapata inshallah. Sasa ingetokea kwa bahati mbaya mshua wangu angekuwa kocha, alafu mimi ikatokea kwa bahati mbaya nimefeli mtihani wa form 4, analalamikia, gungalese fijo wewe hakufeli form 4. Ningetumia mfumo kama wanaotumia makocha kujitetea. Well baba, well, mtihani ni matokeo matatu. Kuna kufaulu, kufeli na kufutiwa matokeo. Mimi nilikuwa bora, lakini wasimamizi na watunzi wa mtihani walikuwa bora zaidi. Wakatumia makosa yangu ya kutokusoma baadhi ya topic, kutunga maswali, nikafeli. Next time nitawapata inshallah kwenye kutafuta credit. Wachezaji wa Ulaya wakiwa wako bench wanapiga jaramba, unaona wana promote kampuni lilo wa endorse. Yaani unaona kabisa anapopiga zoezi, zoezi lake linaendana na kitu anachokipromote. Anaweza akawa anapromote kiatu, unaona ananyosha nyosha ili muone chata. Wachezaji wa Tanzania wanauza sura wakati wa jaramba. Na utawajua kwa aina ya mazoezi waliojichagulia. Wachezaji wa Tanzania wanachagua mazoezi ambayo yana move pamoja na kamera. Yaani kama umenotice ukiwa unaangalia mpira, anayepiga anapiga jaramba pale anaenda. Anakuwa anafuata kamera. Na ikitokea bahati mbaya kwenye hiyo mechi kuna kamera za juu drone, anabadilisha zoezi ili tu aonekane. Mamangu mimi alikuwa anashangaa sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa na kesha usiku nikiwa naongea na madem back in them days. Alikuwa anashangaa, hey, we Fred, imburuku tusitiku baba baba.
Usiku mzima kuti kuku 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 kuku. Mnaongea nini vya maana baba? Kinachosababisha mtu aweze kukesha usiku kuongea na mademu kwa sababu hakuna kitu cha maana kinachoongelewa, ndio maana tunatoboa. Tungekuwa tunaongea vitu vya maana tusingeweza kutoboa. Kwa sababu mnapigiana simu kwenye mapenzi, mnaanza kushindana kummiss. Nimekumisi, nimekumisi, nimekumisi zaidi, nimekumisi mara 100, mara 100, mara milioni, mara milioni. We bilioni, bilioni. Haujanizidi mimi. Alafu mkitoka hapo mnaanza kudiscuss hadi vitu vinavyotokea wakati huo vinaenda kwenye mazungumzo. Vitu vya kawaida obvious. Oh, baby nimepiga mwayo. Umepiga mwayo baby? Nimepiga mwayo, nimepiga mwayo. Umenikumbusha ule anko wako wa Kinyakyusa ambaye akipiga mwayo huwa anaongea maneno mengi ambayo hayaeleweki. Naomba niigizie basi yule anko wako. Ah, saa hizi usiku bwana. Niigizie please kuhusu yule anko wako jamani. Mimi namsnitch anko naanza kumuigizia anapopigaga mwayo. Mwandalima mwalukunga mwenu uburondo mbungo asa. Sielewagi anko alikuwa na hasira gani anapopiga mwayo. Mwana. Naam. Sawa. Huyo mama mkwe wako alikuwa ananikumbusha kuzima taa. Unasema huwezi kulala bila kuzima taa? Umevaeje? Na hapa wanaume wa daa, slow down sawa. Hajavaa vitu ambavyo wewe unategemea amevaa, sawa? Huyu demu ni wa Mbeya. Umevaeje? Nimevaa track suit, socks mzula na gloves. Sio sauti ya mluzi baby, ni sauti ya mlango wa chooni. Yeah. Nakusikia. Nakusikia. Nimeflash. Na nawaje mikono na nimevaa gloves? Ui nini baby? Umejigonga kwenye kona ya kitanda? Weka mguu kwenye simu nipulize. Mnaanza kupulizana miguu pale. Pole. Tayari baby, bado tayari. Nilivyomaliza chuo nime roll sana na wauni kijiweni. Nimejifunza kwamba kuna aina mbili za wauni linapokuja swala la kuongea Kiingereza, sawa. Kuna wauni ambao wanatamka maneno ya Kiingereza kwa Kiswahili. Oya, juzi kati nini nikaenda kufuata movie hapo. Nimefuata movie kwa mudi nikachukua. Nikaputi flash ikaandika unsupported format. Nilifilibadi. Nilifilibadi blaza, yani hiyo sio brother, blaza. Aina ya pili ya wahuni ni wahuni ambao anakusimulia story, afu neno lolote la Kiingereza linalokuja kichwani mwake analiweka kwenye story, na story ina make sense. Oya mwanangu sikia sasa, akataka kuniletea pigo zake za flyover. Oya, nikamsheki before use nini, nikamwambia sikia we boya, usinichukulie mi Bible study ujue, nitakufanyia happy birthday to you. That was all.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,